E bwana, kama tunavyojua kwamba leo ni Idi Mbaraka, au sio?
Leo ni Idi Mbaraka kwa ndugu zetu Waislamu, Idi Mbaraka.
Eh? Mm. Mm.
Ise leo baada ya mfungo wa muda wa mwezi mmoja umeisha leo.
Mm.
Leo ni siku ya Idi, mwezi Ramadhani umeisha bana.
Ya leo ndo tunafungua bwana da. Na hapa hivi Dar es Salaam leo bwana, sherehe inafanyika.
Leo ni kama sherehe mbili ya kwa kuna na sherehe ya kiserikali ile ya kwamba
Leo manake kuna sherehe mbili sasa, au sio? Kuna sherehe ya Idi Mbaraka, lakini vile vile kuna ile sherehe ya kiserikali ile kwamba vinywaji vimepunguzwa bei, manguo yamepunguzwa bei, watu leo wapige kelele, mahoni.
manguo ya umeona shangwe kama zote ya
Mwijaku bwana, jana nilimuona. Mwijaku jana nilimuona kwenye ukurasa wake wa Instagram, alikuwa pale, alikuwa Insta live Alikuwa yuko barabarani ana mangoma kama yote, anapiga kelele, anasema bwana, piga ngoma hadi dunia itujue kwamba sisi taifa letu hatutaki mataifa mengine mtuige.
ya sure. Ya,
Mwijaku anasema kwamba hatutaki mataifa mengine mtuige, mje mtulaumu.
ya kabisa kabisa.
No, taifa letu tunajiongoza sisi, tukiwa sisi na viongozi wetu tumeamua tufanye sherehe kusherehekea corona imeisha.
Tunajiongoza sisi ya wetu kabisa, sio Tanzania kama Tanzania nyie
Sisi kama Tanzania, yani sisi kama Tanzania, sio nyie. Nyie msituige. Mwijaku bwana ni mtu fulani hivi ambaye ni comedian sana.
ya kwa sasa hivi
Lakini kwa sasa hivi anawindwa na Tanasha Donna Oketch, muda wote anaweza akaenda.
ya sure. Oh, nahisi wataongea nahisi, unajua bana jamaa, yani afu jamaa yuko yani hata ajali yani.
Ya ajali yani.
Mimi najua ameshaziona posti za Tanasha za Leisia ameshaiona, Tanasha comment ameshaiona na mashabiki wengi ameshaiona, lakini ajali bado anafurahia. Leo ni Idi kwake naye pia alikuwa amefunga, ya kumbuka Mwijaku ni Muislamu, leo amefungua na bado leo ni sherehe ya Dar es Salaam kwamba ana sherehe mbili.
Yeah. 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 Kwana anazo mbili leo.
Kwa leo ni shangwe of course.
Yeah, leo shangwe ya.
Ya kabisa kabisa.
E bwana, kitu ambacho kwa sasa hivi kina trend na kuzungumziwa sana mitandaoni sio hicho, bali hayo ilikuwa ni utangulizi tu wa story ambayo kwa sasa hivi inakuja. E bwana, Mama Dangote bwana, surprise zimekuwa nyingi bwana kutoka kwa Zari.
Sana sana kabisa zimezidi.
Unajua kipindi kile ambapo waliachana Diamond pamoja na Zari, Zari aliweza kufanya interview kule South Africa, alifanya na Millard Ayo, aliweza kusema kwamba mara ya kwanza kabisa kipindi anaondoka kwa Diamond na kuhamia kule South Africa kwenye ile nyumba ya Diamond, ya walikuwa wanawasiliana sana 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 sana, yeye pamoja na Mama Dangote.
Yeah. Yeah. Alifika kwenye nyumba ya Diamond. Ya kabisa.
Kila siku asubuhi Mama Dangote anapiga simu mwenyewe, mchana anapiga simu mwenyewe, jioni anataka kulala anapiga simu mwenyewe, anaongea na watoto, anaongea na Zari.
Anampigia ya kabisa.
Peace and love inaendelea. Unaona, ijapokuwa Mama Dangote yani anajua kabisa kwamba mwanangu hayupo na Zari, lakini alikuwa anampigia Zari na kumpa heshima zote kwa sababu ya hawa watoto.
Ya kabisa. Ya. Kwa sababu ya watoto, ya uwepo wa watoto.
Unajua zile Mama Dangote hawa ndio wajukuu wake walikuwa wa kwanza.
Alafu unajua mjukuu wake wa kwanza kabisa.
Unaona, hakuwa tena na mjukuu mwingine tofauti na sasa hivi anao akina Nasibu Junior, anao akina Dylan, lakini mara ya kwanza walikuwa ni hawa wawili.
Ya
So baada ya huyu Zari kuondoka kwa Diamond, Mama Dangote alikuwa na ukaribu sana. Zari mwenyewe ana appreciate na kusema kwamba hakuna kitu ambacho Mama Dangote anakipenda kama watoto wake, kama ujukuu wake.
anakubali. Kama ujukuu wake, kama kuongea na ujukuu wake kabisa.
Tiffah. Tiffah mwambie kitu Mama Dangote.
Alafu umwambie kitu chochote kabisa, wanajivunia sana kuwa na mtoto yule sana.
Wewe Tiffah. Tiffah yani anajivunia sana. E bwana, sasa kama tunavyojua kwamba leo ni Eid Mubarak na huyu Zari ameamua kufanya surprise kwa bibi yake, kwa bibi watoto, kwa mama mkwe wake, au sio, kwa mama yake Diamond.
Kwa bibi yake. Ya. Ya.
Sasa ameweza kurekodi video mbili na akamtumia. Amemtumia mama mkwe kwamba mama mkwe wako bwana, watoto wajukuu wako hawa hapo wanakutakia Eid Mubarak.
Amemtumia mama mkwe wake. Wajukuu zako wanakusalimia Idi Mubarak ya.
Hebu tumsikilize Tiffah pamoja na Nillan wakimtakia bibi yao Eid Mubarak. Hizi video amezirekodi Zarina Hassani, Zari the Boss Lady mwenyewe, na akaamua ampostie mama mkwe wake kwamba kwa sababu hawa watoto wanazungumza kwamba bibi Eid Mubarak.
Na akabidi ampostie mama mkwe wake yeye mwenyewe ampostie. Wanamsalimia good morning bibi, Idi Mubarak.
Eid Mubarak. Hebu tuwasikilize kwanza watoto alafu tuje tuendelee na stori zingine.
Morning, baby. Eid Mubarak. Morning, baby. Eid Mubarak.
Sasa kama ambavyo umetoka kuwasikiliza watoto, design kama watoto wanaonyesha wako happy bwana, au sio?
Ya wanafuraha, wanafurahi kuongea na bibi yao.
Ya sana sana.
Umeona?
Mama Dangote hapa akaja akaandika Mbarak, Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. Manake naye pia amewatakia. Unajua kipindi kile?
Akaja ametumia picha afu akazipost na yeye.
Ya, unajua kipindi kile ambapo Zari anaondoka kwa Diamond, alianza kuonekana kama hawa watoto anawapeleka kanisani.
Ya. Ya.
Na hata sasa hivi nadhani wanaendaga kanisa kwa sababu Zari
Alianza watakuwa wanaenda Haja
amefuata dini ya Kikristo, au sio?
ya Kristo.
So watoto wake alikuwa anaenda nao, tulikuwa tunaona, ndio maana hata maneno kwenye mitandao ya kijamii alikuwa ni mengi. Oh, mbona Zari anawapeleka watoto kwenye kanisa sijui nini wakati babao ni Muislamu?
Yeah.
Lakini watoto watakuja wachague wenyewe, wakishafikisha umri wa miaka 18 watachagua, wataamua wenyewe sasa.
Wanakuja wakishafikia umri. Ya, wanaweza mtoto ukamlea katika dini fulani, kwa mfano labda wewe ni Muislamu, ukamlea katika Uislamu, misingi ya Kiislamu yote akaijua, lakini kafika kule baadaye mbele kule mwenyewe akabadilika, akasema bana mimi siwezi.
Kweli.
Wewe ni umemlea katika Ukristo, amefika kule mbele akasema mimi sitaki bana Ukristo bana, mimi nataka niende hivi.
Kweli. Nataka Uislamu.
Na hivyo ndo vizuri, ndo vizuri.
Yeah, of course.
Unafanya maamuzi yeye mwenyewe, kwa sababu ukiwa mdogo hapo bana unakuwa mtu ana akili, unampeleka unavyotaka, lakini unapokuwa maturity na yeye anafanya maamuzi yake kama yeye.
Mtoto anafanya maamuzi mwenyewe, au sio? Kweli. Sasa na Tanasha Donna Oketch anasema kwamba yule mtoto wake hawezi kuwa anamposti mara kwa mara kwa sababu atakapokuja kukua hawezi kujua sasa kwamba mtoto je, atapenda mambo ya mitandao au hatopenda.
Anaposti mtandaoni, ya akuta kuna posti nyingi yale ya mitandao au hamna. Kwa nje kuta ushamposti mara nyingi sana, akasema mbona mama ulifanyaga hivi, mimi mwenyewe sipendi, afu unaniaibisha. So unajua baadaye ujue yule mtoto anakuja kuwa nani.
Kweli.
Wewe umemposti mtandaoni sana, afu anakuja kuwa rahisi, kumbe kuna picha zake za ajabu ajabu huku utotoni, unaanza kumtania, kufanya hivi vitu kama vile vitakuwa vinamuumiza, vinamuaffect kwa kisaikolojia.
Yeah. Yeah. Kweli. So naona hapa comment za watu hapa ni nyingi sana. Wa kwanza huyu hapa anasema kwamba hivyo ni vipenzi vyako Mama Dangote. Hivyo ni vipenzi vyako Mama Dangote. Kuna mwingine akasema kwamba mashallah, kuna mwingine akasema kwamba we love you. Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba mashallah t yake. Kuna mwingine akasema anasema tabalalalala. Huyu sijui ameandika manini haya.
Anaongea Kiarabu hicho.
Ni Kiarabu hichi au hiki ni Kiarabu?
Ya tablala mimina wa amikumani. Yaani hiyo ni Kiarabu ndugu yangu. Ni hatari sana.
Hiki Kiarabu eti?
Hicho Kiarabu hicho.
Sidhani, lakini kuna mwingine akasema da hadi raha bwana. Kuna mwingine akasema kwamba da tumewamisi sana nyie watoto. Wengi bwana wanasema kidogo Tiffah pamoja na Nillan waje Tanzania.
Wanafurahia, wamefurahia sana. Ya kabisa. Wanatamani sasa unajua lakini watoto wa bongo bongo bana wanaweza ka shangaa, wanaweza kupeleka, wanaweza kucheza makopo.
Unajua siku nyingi bwana.
Unajua watoto wanajua kuonekana wanacheza makopo wale.
Yaani wanataka waje Tanzania kutusalimia.
Ah, okay. Ah, mimi nisi
Si kuishi labda hata wakiishi Madale, kwani pale Madale unafikiria pale ni uzunguni pale.
sure. Useme nini? Kuja anaweza akaja kwa sababu nahisi kama dalili nzuri sana kwa sasa hivi. Yaani tukiangalia wiki nzima hii trend ya wiki hii ni nzuri sana kwa yani ule uhusiano wa Diamond na Zari unakuwa vile poa sana yani.
Nazar. Kweli, kweli, na watu wengi wanafurahishwa na hicho kitu sana, yani sana.
Niko sana.
Yani Diamond, watu wengi mno wanafurahishwa na ukaribu ambao kwa sasa hivi upo kati yako pamoja na Zari.
Unajua hata kuja unajua bana Zari bana kwa sasa hivi hata haonekani kama ana mwanaume, umeona?
Kweli. Yuko single na SG.
Ya yupo single, unaona? Kwa sometimes inakuwa unakuwa bored sana.
Yeah.
Alafu
Japokuwa aliahidi kwamba mwaka 2020 bwana hataweka maisha yake private kwenye mitandao ya kijamii. Huenda labda ndo kaamua hivyo kwamba hataki kumweka mume wake labda kwenye mitandao ya kijamii, lakini Zari waga hayuko hivyo. Yaani kama ana bwana lazima tu atamuweka.
Zari hata lazima tu kama anaposti anaweza kuposti picha sivyo, yupo karantini ametulia.
Kweli.
Jana akaposti video anafanya wanatembea na wanafanya mazoezi ya kutembea na watoto wake asubuhi.
Kweli.
Umeona, kwa kitu kama kile lazima tu, yaani huwezi ukawa private all the time.
Kweli. Kweli.
Ipo siku tu unaweza sasa umeona hivi ngoja niposti mume wangu, umeona.
Kweli.
Kwa hiyo ni vizuri sana hata akirudi kwa Diamond.
Ya, ni vizuri. Yaani watu wengi sana wanapenda, watu wengi mno wanapenda. Hawa ni wazazi ambao wanatakiwa kukaa pamoja kulea watoto na nini, sio zile.
Yeah.
Wanatakiwa kukaa pamoja kulea watoto na maisha mengine kuendelea. Ugomvi ugomvi hapa na pale sometimes unakuwa sio issue.
Yeah, sio issue hapo, haipushi maisha
Sio issue na Zari na nahisi hata Diamond mwenyewe ana appreciate uwepo wake kipindi yupo naye.
wapo wote.
Tulikuwa tunaona watu wengi walianza kusema Diamond anang'aa, Diamond anafanya nini, au sio?
Unajua bana Diamond, unajua Diamond hakumwacha yule mwanamke, hakumwacha, ila ndo alimwacha, alimchomoa yeye.
Yeah, of course. Zari mwenyewe ndo alichomoa kamba
Kwa Diamond yeye ndio bado anampenda sana.
sana. So unaona hata interview ambazo alikuwa anafanya anasema mimi Zari akiniacha nitatembea hapa hadi South Africa kwa magoti kwenda kumuomba msamaha.
Unaona? Kwa maana alikuwa anampenda, unajua alikuwa anampenda sana.
Alikuwa anampenda bwana.
Kwa bana ni vizuri kama kweli amerudisha moyo. Unajua umeongea sana wakina Samuel SK, wakina Babtale wameenda South Africa kipindi kile cha kwanza Zari ameamua kuondoka. Wakaanza kupost kipindi kile kina Harmonize wanapost nyimbo anamcheka.
Walikuwa wanabembeleza eh?
Kipindi hicho alikuwa bado Harmonize yuko WCB anaposti nyimbo kwamba kuachwa kuachwa, wanamcheka sana Diamond.
Kuacha ni shughuli pevu.
Alafu wanametea wa jeusi, wanamcheka sana mle. Diamond alishoga la sana kipindi hicho, alishoa la sana.
Kweli.
Kitu kama kile nini. Maisha bana, acha yaendelee. Naona watoto wanaonyesha upendo kwa bibi yao.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wamemtakia bibi yao Eid Mubarak. Kwa hiyo tunamsubiri tena Huenda wakamtakia na baba yao au baba washaongea nao wakamtakia kwa simu, mtu kama vile.
E bwana, uona maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.